Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Maulana. Aliyomwathirikana wakapata mwana, walipoenda pima baba hana mwana hana. Wo, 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 wo.
Kaka, huwezi amini. Kwa macho yangu mawili nimemuona Latifa akiwa na mshikaji barabarani. Tena mbaya zaidi walikuwa wanakumbatiana na kushikana shikana.
Wewe sasa Lado umeanza. Lado wewe unataka mimi kunipa pressure.
Ningekuwa na smart ningepiga picha nikuletee kama ushahidi.
Alafu mambo hayo mimi nishakwambia mimi sipendagi. Nimetulia na Latifa wangu, tatizo liko wapi ndugu yangu? Wewe unanifatafata hivyo.
Kaka stuka, Latifa analiwa nje. Na ndio maana ameweka hapa kama mlinzi, bado uweze kumlindia chumba chake. Na ndio maana kila siku kwamba kuja kwenu wataki na kumbe kwa wataki.
Lakini hayo unayozungumza kama vile kidogo yana naniu, yanaingia akilini. Unajua najaribu kuvuta picha matukio unayonifanyia na hayo unanieleza wewe, kama vile unapita mule mule. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Hebu naomba tufanye kwa uchunguzi kidogo. Wewe nisaidie kumchunguza huyu shemeji yako, na vile vile tumpeleleze huyu jamaa ni nani, anaishi wapi na wana plani gani labda.
Suka, mimi niko tayari kukusaidia. Kila hatua unaopiga mimi nipo nyuma yako. Kwa sababu nahisi kabisa hapo kutakuwa na kitu fulani kinaendelea cha siri. Mimi na wewe hatujui. Kwa lazima kwamba tulize akili zetu na tufahamu kwamba mchezo huu ni mchezo ambao wao wanaocheza.
Basi ndugu yangu, hilo limekwisha. Mimi nashukuru sana kwa kuja kuniletea taarifa. Sawa eh?
Ndio.
Nashukuru sana ndugu yangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Poa ama noma.
Poa.
Tutawasiliana kwa makini rafiki yangu.
Hamna noma. Kwa hiyo kumbe Latifa kuna mambo anayofanya. Splash. Ananichezea mimi akili.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Maulana. Aliyomwathirikana wakapata mwana, walipoenda pima baba hana mwana hana. Wo, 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 wo.
Naam, baba, mimi nimekuja, nimeitikia wito, nimeamua kuja kama ulivyoniita baba yangu na kusikiliza.
Asante mwana, mimi kweli nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu ile CV yako imeshaleta jibu, umeshapata kazi mwanangu.
Ya baba ya kweli.
Kabisa. Na kwamba kazi umepata.
Kazi imepatikana.
Alafu sasa mwanangu, mshahara mkubwa, alafu umepewa bonge la nyumba, nyumba ya kifahari
Ah, baba usiniambie.
na gari unapewa kwa ajili ya usafiri. Sasa mwanangu, nini tatizo?
Kwa hiyo baba yani na bana se.
Mwanangu utashindwa hayo. Ila pamoja na yote kuna sharti moja,
Sasa baba, masharti tena ya nini?
uwe na
Naona hilo sharti nataka kunifanya mimi nikose kazi.
kwa nini tena mwanangu?
Si unajua baba mwanao mimi sina mke baba, sina mke mimi. Sasa na masharti mpaka uwe na mke tena hayo yanatokea wapi?
Mwanangu, katika zunguka zunguka yako hiyo najua unao wanawake zaidi ya mmoja. Hebu teua mmoja ambao unaona ana tabia nzuri, alafu mlete mimi nikuozeshe, tumalize swala la kule.
Sasa baba, mimi kama nitamleta mwanamke ina hiyo kazi baba itakuwa inanisubiri mimi muda wote, itanisubiri kazi.
Hapana, wale nao wanaelewa hivyo, wanajua unaweza ukawa mtu hana mke ndio amepata kazi, kwa hiyo wametoa allowance ya miezi mitatu. Sasa mwanangu, miezi mitatu tutashindwa kuandaa? Tushindwe?
Kwa miezi mitatu kweli. Miezi mitatu baba? Miezi mitatu hiyo naamini kabisa na mke atapatikana.
Sasa
Na sasa kingine mimi baba sina nani, sina wanawake. Unajua mwanao mimi sio mlukalukaji. Mimi nina mwanamke huyu mmoja. Lakini sasa yule mwanamke ana changamoto babangu. Unajua tangu umesafiri mimi niliona hapa bwana pamekuwa pakubwa sana, nimeamua Nikaenda kuishi kwake. Yeye amepanga chumba kimoja na kazi yake mzuri. Kwa hiyo mimi kusema kweli kwa kipindi sina kazi, ndo ananilisha, ananivisha, ananifanyia kila kitu. Sijui umeelewa babangu. Sasa nikisema nijaribu kutazama, sidhani kama ninaweza yule akafaa kuwa mke wangu, kwa sababu mimi nimeishi naye kipindi chote, hata siku moja sikufanya naye mimi yule, yani siujui mwili wake babangu. Naishi naye ni kama kaka na dada. Sasa kidogo inanipa wasiwasi, pengine ana matatizo yule.
Mwanangu, yule ndio mwanamke wa kuoa. Unajua mwanamke anayejirahisi onja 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 hafai. Hivi unaonaje wewe kama angekuruhusu kabla hamjafunga ndoa? Si unamchoka mapema hata kabla kuoa. Kwa hiyo analijua ili kwamba huyu nikimruhusu tu anichezee itaishia kuchezea tu. Ana akili kubwa kwamba muoane kwanza ndio uwe na uhuru na mwili wake.
Unazungumza baba yana ukweli, lakini sasa mimi unajua, ukiacha mbali hilo la yeye kukataa mimi kunipa mwili wake, lakini hata kwao hataki kunipeleka babangu. Mimi sipajui kwao, naishi naye lakini kwao mimi sipajui.
Sasa kupeleke kwa lipi? Wewe umekimbia hapa kwenye jumba kubwa umeenda kuishi naye kwenye kachumba kamoja alikopanga. Haya, isitoshe wewe anakulisha, unakaa kwake, huna kazi, unategemea nini? Ataongea nini kule nyumbani?
Uko sahihi sana babangu, uko sahihi kwa 100%. Na mimi kwa sababu kazi imeshapatikana na kikwazo ni mke, acha mimi nikazungumza naye.
Jitahidi, lete hapa na ufukishe ndoa, nikuozeshe, nipeleke taarifa kule, uanze kazi. Nzuri sana.
Naenda kuzungumza naye. Mimi nitamleta hapa, utamuona, na hayo mambo mengine ya utaratibu ya kuhusu ndoa kama umesema utaniolea, basi mimi nitashukuru na nikuache babangu uendelee kupumzika, mimi nikimbie zangu. Sawa.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Nashukuru kwa kuitikia kuja.
Haya.
Haya, karibu sana. Afadhali. Nangu kosa kazi muda miaka yote.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Maulana.
Unajua mimi natumaini utanipa ushirikiano katika hili. Na kwa hiyo kikubwa, kwa sababu Jumapili ni siku ambayo wewe huendi kazini, kwa cha kufanya tutaongozana mimi na wewe mpaka kwa baba na akakuone kama alivyoniagiza. Sawa?
Ni sawa, lakini kazi nzuri, gari, nyumba na mshahara wa kutosha, lakini haiwezekani Suka. Yaani mimi ningependa zaidi utafute mwanamke mwingine uoe. Najua kwa mimi haitawezekana na haiwezekani kabisa.
Kivipi? Yaani kivipi isiwezekane? Latifa, mbona kama nashindwa hivi kukuelewa nini unachomaanisha? Nimeishi na wewe kwa muda wote huu. Kwa hiyo leo unaniambia mimi haiwezekani nikakuoa? Kumbe wewe inaonekana ni kweli una mwanamume mwingine. Unawezekana wewe utakuwa na plani na mwanamume mwingine, sasa ndio maana hutaki mimi nikuoe, kwa sababu sijaona sababu ya msingi wewe ukatae mimi kukuoa.
Hapana, siwezi kuwa na mwanamume mwingine. Nina miaka 4 nyuma sijawahi kuwa na mwanamume yote yule, na kila mwanamume ambaye niliyebahatika kuwa naye alishindwa masharti yangu. Nikupongeze wewe, ni mwanamume wa tofauti ambaye uliweza kuishi na mimi miezi yote hiyo na ukaweza masharti yangu, lakini siwezi kuwa na wewe Suka, hatuwezi kuoana. Mi naogopa mimi
Sasa ngoja basi, wewe una nini? Kwa sababu uzungumzi unaona unanasanasa mimi nina una nini?
hapana Suka, mimi naogopa nitakuharibia maisha yako. Mimi siwezi.
Okay, kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba wewe ulitaka mimi niendelee kuishi hapa kwako kama hivyo, unaenda kazini unaniacha mimi nafua, napika, naosha vyombo, unakuja unakuta chumba chako kiko safi. Kwa hiyo wewe kwako burudani kabisa, si ndio? Leo baba yangu amepambana, nimepata kazi, na kazi hii inasema kabisa kwamba masharti lazima mimi niwe na mke.
Na babangu aliniuliza kama una wanawake mchague mmoja. Nikamwambia baba, mimi sina wanawake, nina mwanamke huyu mmoja tu, lakini changamoto zake kuna moja mbili tatu. Nilimueleza kila kitu, yote ambayo unanifanyia mimi baba nimemueleza. Lakini baba alichoniambia kwamba inawezekana kwa sababu tu sina kazi, ndio maana wewe ulikuwa unanifanyia haya na ndio maana ulikuwa unanyima mwili wako. Lakini kwa sababu kazi imepatikana, naamini wewe haya ambayo ulikuwa unanifanyia mimi hayatokuwepo. Sasa inakuwaje leo nakuambia wewe unauleta kugoma kugoma? Maana yako nini hasa?
No. Siwezi. Siwezi.
Sasa ngoja nisikilize nikwambie kitu. Kama huna pointi ya msingi ya kuniambia mimi kwa nini siwezi kukua wewe, mimi siwezi nikakuacha. Hilo lazima ulitambue. Nitaweka mipango ya harusi na nitahakikisha mimi wewe ndo mke wangu, utakayekuwa mke wangu. Na lazima kazi niende kwa sababu yako wewe. Huwezi kwa sababu huna pointi ya kuniambia bwana, usinichanganye bwana. Wewe mimi hata uweje. Unaona unataka kunichanganya, unataka kunichanganya hapo kuniletea habari ambazo sio hapa.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu,